Yeah, kwa mara nyingine tena tunaendelea kama kawaida kwa picha yetu ile ya kazi ya Leila ni ngumu, ile aliyopewa na mama yake ya kuosha maiti. Unaona bwana, sasa tuko kwenye namba 5. Unaona hapa bwana, tunamuona Leila yuko wakati anataka kuosha maiti, maiti anaanza kucheza, maiti inapiga kelele, inasema nisaidie. Leila anatikisika, kumbe bwana alikuwa kalala, mara anastuka usingizini, alikuwa anaota. Unaona, Leila akaanza kukumbuka vitu vyote vilivyotokea nyuma, maiti wanavyoleta matatizo yote, Bimo jinsi alivyomsimulia kwamba Binuru ndiye anayehusika na ili. Leila akaona kumbe hata mama yangu naye alihusika kwenye ili swala, ndio maana alikufa kifo kama cha hawa wengine waliofariki. Leila anaamua kuondoka. Unaona, kuelekea wapi? Kuelekea kwa yule bibi yule, ndio anaenda kufanya uchunguzi kule. Unaona bwana, kwa Biana. Sasa anaingia ndani, ana taratibu, unaona, kwa sababu kwa watu wenyewe huko anakoenda, unaambia anaenda kufanya uchunguzi. Mara wakati anagusagusa vitu akawa amedondosha glasi, kudondosha glasi, wakati anaiokota akagundua kama chini kuna kishimo fulani hivi, make ile marumaru ilikuwa inalia kile kigae. Kweli kwenye kishimo akakuta kuna picha kibao. Unaona zile picha akachukua, akaanza kuangalia. Unaona, akagundua kumbe hii siri wanaijua wengi, kumbe hawa watu walikuwa wanajua kinachoendelea. Ikabidi achukue zile picha akimbie nazo. Unaona, anazipeleka kwa Biteli. Sasa wakati anaenda kwa Teli, Teli na yeye huko kazidiwa, unaambiwa kashakamatwa na yale majini, unaambiwa yanamganda, unaambiwa yanataka kumtoa roho, anachanganyikiwa, jasho lishamtoka, damu zimemtoka. Sasa wakati Leila anakimbia anaelekea kwa Biteli, anakuta kuna mtu kama anaswali hivi, unaona. Huku Biteli wakati anahangaika anakanyaga sinyenge, anaanza kulia, sinyenge inamuumiza kishenzi. Mara anakimbia, anakimbilia bafuni huko, anakimbilia bafuni, akuta kuta zote zimejaa damu. Unaona, ana sehemu ya kwenda, unaona anapiga kelele, anaumia, mikuta imejaa damu. Huku Leila ameenda sebuleni, anamuona kuna mtu anaswali, huyu ni nani? Akasema ni Misteri, kuona ni picha ya Misteri, lakini sura yake ya ajabu ajabu, naambiwa inaanza kumwambia haya mambo yote yanayowakuta, haya mateso yote wanayoyapata ni malipo yao. Huku bwana Biteli anaumia, Biteli anapata shida, unaona. Mara akakuta ile sinyenge kiko jichoni, akainyomfoa, akanyomfoa na jicho lenyewe, unaambiwa mara akafariki msikitini, wanatangaza kaaga dunia. Huku shetani anamwambia hayo ndiyo malipo kwa yale walioyafanya yote waliomfanyia Binuru. Leila ikabidi akimbie sasa. Kukimbia anaelekea kule kule kwa Biteli ambao alikuwa ana matatizo, amekamatwa na mashetani huko bafuni, kuta zote zimejaa damu. Anaenda kuangalia na kuta tayari kashafariki. Sasa Leila inabidi aende kuosha maiti ya Biteli kwa sababu ndo kazi yake. Unaona bwana, Leila akaondoka zake ndani, anaenda kuosha ile maiti, akakuta maiti imeharibika vibaya mno. Unaona, mpaka anaogopa. Maiti inazinduka, inanyanyuka taratibu. He. Hehe. Sasa anaangalia kwenye mkono, anaona kuna ishara ile ya ule waya ule unatembea kwenye mkono, mara unatokea mdomoni. Leila inabidi achukue ule waya aunyomfoe, kwa sababu hawezi kuosha maiti akamzika akiwa na vyuma. Anaamua kutoa waya kwa nguvu, mara anauchomoa. Leila anakutana na mazita, anaangalia pembeni, anaona maiti zipo kibao zinasema, Leila na mimi nisaidie, na mimi nisaidie, na mimi nitoe waya, na mimi nitoe matatizo yananiganda hapa, mimi na maumivu. Leila jamani, mimi huku yaani midude ikawa inamtisha kila sehemu. Sasa Leila kama amechanganyikiwa, huku maaskari wanamgongea kwa sababu naona Leila mbona amalizi kuosha maiti. Leila anaambiwa kachanganyikiwa huku, maaskari wanazidi kumgongea, wanataka umwili waupeleke sasa, waende wakaufanyia uchunguzi kule, unaambiwa polisi, kwa sababu mauaji ni ya kutisha. Leila akasema mnataka kupeleka polisi, hata msisumbuke bwana, mtu anayefanya hivi vitu yuko hapa hapa, ni huyo hapo, huyo mdada anayeitwa Elika. Elika kumbe ni mtoto wa Binuru aliyefariki. Binuru kumbe walimuua, walisema kwamba anatembea na wanaume wa watu, wakaungana wanawake, wakaamua kumpiga kwa mateso na wakamuua. Sasa Leila anamwakia, anasema kwa nini unafanya hivi vitu kama hivi? Kama walimuua mama yako walimuua. Nani? Elika akamnongoneza, wewe, hayo ni matokeo walichokifanya, wanalipwa malipo walioyafanya. Leila akasema unasemaje?
Basi Elika alichokifanya alipomaliza kuongea tu akaamua akimbie. Sasa alivyokimbia huku kila mtu anapandisha mashetani, unaambiwa. Watu pale wanapandisha, yani kila mtu ana maruani, anaongea vitu visivyoeleweka, yani ikawa tafrani. Inabidi sasa pale waweke kisomo ili watu waweze kuwatuliza. Haya bwana, mambo yakaendelea kama hivyo, unaambiwa huko kila mtu kachanganyikiwa kimpango wake. Sasa wanawake wale wakamuuliza Leila, kweli haya yanayofanyika ni kweli? Leila akasema ni kweli, mama yake huyu hapa ambaye ni Nuru ndiye aliyefanya hivyo. Akasema kwa hiyo Nuru naye anahusika, yeye ndiye anahusika. Kwa hiyo sasa raia wakaamua kwenda kwa Elika ambaye ni mtoto wake Bi Nuru, wakaenda kuvamia, wanaambiwa Leila ikabidi aende kule kuangalia kinachoendelea. Sasa Elika akaamua kutoa stori jinsi ilivyokuwa walivyomuua mama yake. Alikuwa ndani, watu wakaja pale wakagonga, wakamchukua mama yake kwa kutuhumu kwamba mama yake ndiye anayetembea na waume zao, na wote waliokufa na walikuwepo hapo ndio walioshiriki. Hata huyo mama yake Leila huyo Bisiti naye alikuwepo. Wakaanza kumshambulia yule mama, wakamuua kikatili sana. Alafu Elika akiwa anaangalia kwa macho yake analia, mwachieni mama, mwachieni mama, akiwa ndani. Lakini wananchi hawakusikia, waliamua kumuua huyu Bi Nuru kwa kifo cha kikatili sana. Wakawa wanamburuza hadi kwenye ile sinyenge ambayo inaonekana kila marehemu lazima awe na sinyenge ile mwilini. Iko ndicho kilichofanyika kumuua yule mama yake Elika, Bi Nuru kiukatili sana. Sasa Leila ikabidi sasa ile swala ile aingilie kati. Baada ya mzimu wa mama yake kumwambia Leila hichi kinachotokea, wakimuua huyu Elika huyu, hali itakuwa mbaya, tafadhali jaribu kwenda umwambie, uambie wanakijiji wasifanye hivyo. Unaona bwana. Leila bwana alivyoenda kwenda kuongea vile, kilichotokea sasa wakamuunganisha na yeye. Leila akapigwa, Elika na yeye akapigwa vibaya sana, naambiwa hali ikawa ni mbaya, yani wako hoi hoi. Unaona bwana, wamepigwa haswa. Sasa inaonekana mzimu wa mama yake Leila unamtokea pale, unamwambia Leila, hiki kilichotokea inabidi kiishi. Ukiendelea kukiacha hivi hivi haitowezekana. Em, kuwa na nguvu mwanangu. Leila akawa na nguvu tena, akaamka, ikabidi aende tena, aende tena kugombelezea bwana. Em, mwacheni jamani, msimuue bwana. Leila naye akaunganishwa. Aha, sasa Arithi kaka yake nani? Kaka yake Leila, baada ya kusikia hivyo ikabidi naye aje aingilie kati ili wasiendelee kumuumiza dada yake, unaona. Sasa na wananchi wakamuunganisha Arithi, unaambiwa, wakampa kipigo, wakampiga sehemu mbaya, Arithi naye akawa amekata upepo. Na inavyosemekana kwamba Arithi hapo amefariki, maana Leila analia, Leila analia, kulia na kulia. Kashampoteza mama yake, anampoteza tena na kaka yake kwa sababu tu ya wanakijiji kujichukulia sheria mkononi. Unaona haya mambo sasa haya yamekuwa tena mazito, unaona. Sasa wananchi baada ya kugundua yule Arithi amefariki, unaona, wakaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine. Leila yeye sasa kabaki na Arithi pale, kabaki na Elika analia kilio cha kwikwi baada ya kumpoteza kaka yake, na Elika naye pia kapotea. Unaona, basi picha inaonekana pale inaisha, lakini mambo yanaendelea kama kawaida, watu wanakufa, mambo ya kuishia hapo, watu wanaendelea kufa. Unaona, Leila naye anaendelea na kazi yake kama kawaida ya kuosha maiti, lakini kila maiti anayoiosha anakuta vitu vya ajabu ndani ya mwili wa yule maiti mhusika naye kuwa anaoshwa. Kwa hiyo inaonekana hii issue bado inaendelea na haikuisha. Eh bwana, mwisho wa hii picha tunaishia hapo kwenye hizi series, lakini tutaendelea kwa series nyingine ambazo zinakuja. Tuendelee kuwa pamoja, ila tusisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare pia. Tuendelee kuwa wote, nawapenda sana.